Na njia ni hii iendayo uzimani, na njia hii imetufanya tuwe wapya, na leo unatufanya kuwa wapya na kutufanya kuwa vyombo vipya na kututumia kwa faida yako ili kujenga ufalme wako. Hakuna aliyeumbwa kwa hasara, ameumbwa kwa faida, na unatufundisha tupate faida, na tuko tayari kupata faida, na ukatuonyeshe mambo makubwa zaidi kuliko jinsi tunavyodhani, kuliko tunavyoomba, kuliko tunavyowaza. Asante Mungu kwa rehema na neema. Asante kwa ajili ya huruma zako ambazo hazikomi, na rehema zako ni mpya kila siku, asubuhi, mchana na jioni. Umetukumbuka, umetuona, na ndio maana umetupa wingi wa rehema, wingi wa fadhili, wingi wa kukumbukwa. Utukumbuke na uendelee kutukumbuka na utuinue katika viwango vingine tunapoelekea katika mwezi huu ambao umeanza ukisema ni mwezi wa mengi, mwezi wa wingi. Tuko tayari kupokea, ni katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Mwambie jirani yako umeonwa. Ukionekana utapata. Mwambie hivyo hivyo, ukionwa utapata, ukionwa utapewa. Ehe, utapata, utapewa. Sema upokee. Mwambie pokea. Amina. Mwe mnabarikiana sana hapo, mkikaa pamoja mbariki mwenzio. Usimnunie mwenzio hata kama amependeza kukuzidi. Sema nimependeza zaidi kuliko wewe. Kila mtu anapendeza kivyake. Amina. Basi Mungu awabariki sana. Somo la leo tutakuwa na maombi. Yaani leo Roho Mtakatifu anataka afanye operation wake, nitaka nifanye Jumapili ile. Baadaye nikaona watu hawajapokea, ikabidi niahirishiwe. Sasa leo nataka nifanye operation hapa, sawa? Watu wanapenda kuombewa, lakini leo sitaombea, ila nitafanya operation. Wewe nikikugusa shauri yako, ukikutana nalo la kwako, ujue ndio siku yako ya kuondoka kwenye msiba wako. Sasa somo langu linasema Mungu atasawazisha mahali palipoparuza, kila malango iliyozuia ili usione mema na mengi kwenye maisha yako, Bwana atayavunja malango hayo, na kila mapigo yaliyo mbele yako yatafunguliwa, yatafutwa, yatakatwa. Amen. Sema Mungu anaenda kusawazisha kila mahali palipo paruza. Hamtaki? Nataka Mungu asawazishe. Ehe. Watoto wanaenda shule, watahitaji ada, school fees, au ni elimu bure kama mimi. Zipo ada, zipo uniformu, viatu, madaftari, chakula, kalamu na mahitaji mengine, si ndio? Sasa mtoto anafaulu, anataka kwenda sekondari, hana mafuta, hana sabuni, hana kalamu, hana daftari. Mzazi unajisikiaje? Vibaya, si ndio? Sasa ukiona vikwazo na vizuizi vya namna ile, ni mahali palipo parusa. Haya, mwanamke umeolewa, unataka mtoto, umekaa kwenye ndoa miaka miwili mitatu, unalia, ukisimama kuimba unalia. Watu wanafikiri labda umeguswa, kumbe unawaza kuchekwa. Unachekwa huko mtaani, watu wanakusema mbona ana watoto, anajaza choo, umeparuza, wameparuza kizazi chako. Mungu atasawazisha, sawa sawa. Haya, umefanya biashara, sijui imekuwaje, ikaparuzwa, inakufa. Umekopa mtaji, umekufa, umeparuza. Umeanza mradi, wanaingia wanyang'anyi wa kukuibia, ufilisike, unapata hasara, umeparuza. Leo tu mambo ya kuparuza paruza, Bwana akasawazishe mahali palipofanyaje, palipoparuza. Haya, una rafiki mzuri, mnakosana, hampendani tena, umeparuzwa. Leo hautaparuzwa tena, Bwana atasawazisha. Tunataka tufanye operation Kwenye mwezi wa mengi, mengi yaje kweli, yaje, sio kwamba yazuiwe, sio kwamba yafanyeje, yazuiwe na malango, yaparuzwe. Hakuna kuparuzwa hapa. Bwana yuko tayari kukusaidia, atangulie mbele yako, asawazishe kila mahali palipoparuza, mengi yakujie mema, mambo mema yakujie. Amina. Neno linasema kitabu cha Isaya sura ya 45, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza, nitavunjavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Kumbe Mungu anatupa vitu kwa sababu ametuita jina lake, na jina lake ndilo jina letu, na jina letu ndilo Mungu wa Israeli analoitwa, na sisi ni watoto wake. Ndio maana anataka asawazishe kila mahali palipoparuza, upate vitu vilivyo gizani, mali zilizofichwa mahali pasiri, hazina za wapi? Za gizani. Ulime uvune. Amen. Usiishie kulima alafu ubaki kusema mimi nililima eka 3 nikapata gunia moja. Kuna mtu alikuwa anasimulia akasema, bwana, mimi nililima eka 5 nikapata gunia 2. Eka 5 gunia, ameparuza, si ndio? Mambo yake ameparuza. Ngoja nisimame hapa kidogo nije mbele hapa. Haleluya. Nini maana ya kuparuza? Kukwanguliwa. Kwa mfano, mtu akikukwangua usoni unakuwa na majeraha, si ndio? Utaumia, utachubuka, utatoka damu, sura yako itaharibika. Sawa sawa. Ukikwanguliwa au ukikwaruzwa na nyoka au na miba, mguu utaota tende, utaumia, utakuwa na maumivu, si ndio? Sasa Bwana anamwambia mfalme kwamba nitatangulia mbele yako nisawazishe mahali palipoparuza. Na leo anasema na kanisa la mahali hapa, nyumba ya Mungu El-Betheli, madhabahu ya ukombozi na urejesho, atatutangulia, atakwenda mbele yetu kusawazisha kila mahali palipo paruza na kuvunja vunja vipande malango ya shaba yanayozuia mambo mema yasikufikie mwezi huu, na kuvunja vunja mapigo ya chuma yanayopinga mipango yako, yanayopinga kazi yako, yanayopinga kipato chako, yanayopinga uchumi wako. Kwa sababu leo ni siku muhimu sana kwa ajili yako. Katika historia yako inaenda kuandikwa historia mpya, sio historia ya mwaka jana au mwaka uliopita, mwezi uliopita. Ni historia mpya ya mwezi wa mambo mema mengi, ya wingi wa mambo. Ndio maana utukufu mwingi utazidi au utakuwa mkuu sana kuliko wa mwaka jana. Amen. Ulianza vizuri, lakini utukufu wa mwaka huu tunapomaliza utakuwa mwingi na kuzidi, kwa sababu umeshinda. Wenye haki wanaposhinda uko utukufu mwingi, kwa sababu Mungu anatukuzwa kwa sababu umeshinda, na ukishinda unapewa tuzo. Ndio maana Mungu anakutangulia mbele yako kusawazisha kila mahali palipoparuza na kuvunja vunja malango yaliyozuia na kuhakikisha mapigo yaliyofunga malango hayo yanakatwakatwa, yanavunjwa vunjwa, ili upite, akupe hazina za gizani na mali za siri zilizofichika. Yako mambo mazuri kwa ajili yako, lakini yako sirini, yako gizani, yako malango yanayozuia mambo yako, Yesu asifiwe. Mambo ya ndoa yamekufa. Siku hizi mama, naona unanenepa sana, au sio? Mambo yamebaki vizuri, hakuna kelele nyumbani. Acha kabisa. Ukiona mtu anaanza kunenepa, ujue mambo yamefanyaje, yamesawazishwa. Na furahia sana unapokuwa na afya yako nzuri. Furahia sana unapofanya jambo lako ukapata mtaji na ukauwekeza na ukaanza kuvuna kwenye kile ambacho umewekeza, upate hasara, maanake Mungu yuko mbele yako anakusawazishia. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Leo sema leo Bwana anaenda mbele yangu kusawazisha. Umeparuzwa sana, umeumizwa sana na maneno ya watu huko mtaani. Watu wanatusema vibaya, si kweli? Ukiishiwa, ukifilisika wanakusema, ukiachwa wanakucheka, ukikataliwa wanakucheka, ukilala njaa wanakucheka, ukienda kuomba wanakusimanga kwa ajili ya hali yako. Leo Mungu anaenda kubadilisha historia yako ya ombaomba itaisha. Utaombaomba mwaka huu na mwaka kesho itakuwa ni spidi na viwango. Utaombaomba, watakuja kuomba kwako, badala ya kukopa utakopesha. Tumekopa sana. Huu mwaka huo mwisho wa kukopa kopa, mwaka huu mwisho wa kufanyaje? Wa kukopa kopa. Maanake unakopa ukiwa unatarajia kupata, lakini unaparuzwa huko mbele, alafu mtaji wako unakatika, alafu watu wanaanza kukufuata ili wakunyang'anye nyumba yako. Aibu. Alafu unasali madhabahu ya ukombozi na urejesho, na wanasema inarejesha inakomboa, alafu bado vitu vyako vinaondoka. Haviondoki safari hii, haviondoki safari hii, haiondoki nyumba yako safari hii, haiondoki mtaji wako haukatiki safari hii. Mambo yako yamenyooka. Bwana anaenda kusawazisha. Nasema, natangaza leo mwisho wa kukopa. Tumekopa sana, sasa iwe mwisho. Tuwekeze, tuzalishe. Tukishazalisha tupate cha kuwapa na wengine, tuwape na wengine, tuwasaidie na wengine, tuwakopeshe na wengine. Tukifika kiwango hicho, tumetoka kwenye ulimwengu wa nyoka, ulimwengu wa nge, tumetoka na tunaenda kutoka. Hatutakaa kwenye ulimwengu wa giza, ulimwengu wa nyoka, ulimwengu wa nge, ulimwengu wa maumivu, ulimwengu wa kuhuzunishwa na kuhuzunishwa. Huo ulimwengu tunatoka. Sema tunaenda kuvuka viwango na spidi kubwa. Tunatoka kwenye viwango hivi sasa ambavyo ni vya kuhuzunishwa na kuparuzwa paruzwa. Ndio maana Bwana anaahidi kututangulia mbele yetu ili kusawazisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi ambao hawauzi maduka, amefungua duka hauzi, ina maana yeye hauziki, na kama hauzi maana yake hauuziki. Leo utauzika, Bwana atakusawazisha uuzike na vitu vyako viuzwe, viuzike. Ndani unafanywa upya na utu wetu wa nje unachakaa. Kwa hiyo mtu akikuangalia utu wa nje umechakaa, anakupigia mahesabu, anakudhalilisha, anakudharau, anakusema vibaya, anakusimanga kwa sababu ya hali yako. Unapopita katika maji mengi huwezi kugharikishwa, kwa sababu Mungu yuko tayari kwenda pamoja na wewe katika hayo maji. Yuko tayari kukuvusha kwenye mito mingi. Hata unapopita kwenye moto yuko tayari kukuvusha. Hata unapopita katika mito ya maji iliyo na kasi na mawimbi, yuko tayari kukuvusha. Mungu atakuvusha. Usihangaike wala usitaabike wala usihuzunike tena. Yuko tayari kusawazisha mahali palipoparuza.
Historia za watu zinaenda kubadilika hapa. Historia yako inaenda kubadilika mpendwa. Kama historia yangu imebadilika, na ya kwako ibadilike. Ya kwako ibadilike mpendwa. Yaani sisi sio watu wa kawaida. Kwa mafundisho ya leo na maombi nitakayofanya leo, hautakuwa mtu wa kawaida. Hautakuwa mtu wa kawaida. Kufikiri kwako, kuwaza kwako na kutenda kwako kutakuwa sio kwa kawaida. Kwa sababu Mungu akisharekebisha, akishasawazisha, tayari unabadilika. Na ukishabadilika unaanza mwendo mwingine, sio mwendo. Mwendo wa kasi. Sema mwendo wa kasi. Hata ziko pilipili zinaitwa mwendo kasi. Mnazijua pilipili mwendo kasi? Mnazijua? Zinanukia vizuri. Sasa pilipili kama ina mwendo kasi, wewe unashindaje kuwa mwendo kasi? Pilipili tu inaitwa mwendo kasi. Haleluya. Haleluya. Kanisa, Mungu ameahidi utukufu mwingi mwaka huu. Utukufu, maana ya utukufu mwingi ni baraka nyingi, ni mambo mazuri mengi. Sasa utayapataje kabla yeye hajatangulia mbele yako kusawazisha? Yeye atasawazisha. Mwambie jirani yako, Bwana atakusawazishia mahali afya yako, maisha yako, kazi yako. Kuna watu wana vidonda, kuna watu wana vidonda vya tumbo, vya kwenye koromeo, wana vidonda moyoni, wana vidonda. Bwana atasawazisha vidonda hivyo. Wengine vidonda viko kwenye sehemu za siri. Hapa wapo wenye vidonda sehemu za, Bwana atafanyaje? Usije mbele. Usije ukaaibika bure. Vitakauka hata kama ni kaswende. Vitafanyaje? Yaani utakuja kushuhudia siku moja, dada alisema ehe, ikawaje? Yaani tayari. Sema tayari. Nimekwisha pona. Kuna watu wametembea na misiba. Wana majeraha. Wana majeraha pendwa, wamelia mpaka wamechoka, wengine wameacha hata kuja kanisani. Kwa sababu wanadhani misiba yao Mungu ameisahau. Mungu hajakusahau. Amesema sijakusahau na sitakusahau. Amekuchora kwenye vitanga vya Mungu. Angalia kitanga cha mkono wako. Kimechorwa nini? Mistari mitatu, miwili, mingapi? Mitatu mitatu, eh? Mwingine imeungana, mwingine imeachana kama ya kwangu. Barabara ziko tatu, sasa mchagua moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atakwenda mbele yako kusawazisha kila mahali palipo paruza. Sisi tunaofanya kazi ya kusimamia mataasisi haya tunakutana mambo mengi, mitaji, tunakutana na vizuizi, umeme kama hivi, sijui madeni ya nini, TRA, mafuta, yote viko juu yako. Alafu sasa unaanza kuomba sasa, Mungu nikumbuke, nisije nikaaibika. Mungu asikiage hayo maneno. Amesema atakwenda mbele yako kusawazisha mahali palipo paruza. Wewe amini kwamba mimi nitaenda, nitafanya. Ziwepo gharama, zisiwepo, mimi nitafanya. Na watu wengi wameshindwa kukamilisha ndoto zao kwa sababu wanaogopa gharama. Usiogope gharama. Ambie jirani yako usiogope nini? Chochote kile kiwe kizuri kina changamoto zake. Baraka zina changamoto zake. Utukufu wa Mungu ukishuka mwingi, kuna wengine watakufa. Wanafia wapi? Wanakufa. Utukufu wa Mungu ukishuka, ukijikuta hamjajiandaa kwa ajili ya kuupokea, mnadanja. Lakini ukiwa umejiandaa kupokea utukufu wa Mungu, hautakuua, utaongeza utukufu juu ya utukufu. Nasema nguvu juu ya nguvu, imani juu ya nguvu, utukufu juu ya utukufu. Lazima imani, nguvu, nguvu na utukufu, mambo matatu yanaenda pamoja ili kukamilisha utimilifu wa Mungu katika utukufu wake. Na leo kwa sababu ameahidi kututangulia, Anatutangulia ili atupe vitu vilivyofichika. Kuna mambo yaliyofichika hujayaona, ndio mambo ya gizani. Gizani sio uchawi, ni vitu vilivyoko sirini, ni mali zilizo sirini, ni utajiri ulio sirini, ni watu walio sirini ambao Mungu hajawafunua. Ndio maana hazina za gizani za mahali pa siri na mali za siri. Kuna fedha ziko mahali, lakini kuzipata mpaka Mungu akutangulie. Kupata hiyo biashara mpaka Mungu akutangulie. Kupona ugonjwa wako mpaka Mungu akutangulie. Huwezi kupata hivi hivi, iko sirini, viko gizani. Sasa ukisema gizani watu wanajua uchawi. Ni mahali palipo gizani pasipoonekana, lakini mali za sirini. Kuna watu ambao hujawahi kuwaona na mwaka huu utakutana nao. Kuna watu ambao ulisoma nao miaka nenda rudi, utakutana nao. Kuna watu umepotezana nao miaka nenda rudi, lakini Mungu atawaleta kwa njia nyingine akuunganishe nao, na atakuunganisha nao kwa ajili ya faida yako. Na Mungu anaweka makusudi ili waliweze kukusaidia juu ya hitaji lako. Kanisa la Mungu, tungeweza kujua kwamba Mungu wetu ni Mungu anayetimiza ahadi zake. Anasema neno lake limekamilishwa na ahadi zake zimehakikishwa. Neno lake limehakikishwa na ahadi zake zimekamilishwa. Kwa nini zimekamilishwa? Kwa sababu yeye ni mkamilifu, hasemi uongo, hadanganyi na hajawahi kudanganywa. Kama anasema atatutangulia mbele yetu kutusawazishia, maana yake kuna msiba ulikuwa mbele yako, Mungu anaenda kuukomesha. Kuna madhara yalikuwa mbele yako yamepangwa, anaenda kuyabatilisha. Kuna vitu vingekuparuza, kuna vitu vyako vingeparuzwa, njia yako ilikuwa imeparuzwa paruzwa, imechimbwa mashimo, makorogeshe, anaenda kuyasawazisha. Naona katapila ikipita mtaani na kwa ajabu, eh? Tunapitaga mbio, tunapita. Mungu sio katapila. Ngoja nisimame labda huku kidogo. Mungu sio, anaposema nitasawazisha, hamaanishi kwamba yeye ni katapila. Yeye sio katapila. Kwa neno lake mahali palipo panafanyaje? Kwa neno lake yeye atoke kwenye kiti chake cha enzi, anatamka, anasema nitakwenda mbele yako na kusawazisha. Maana yeye ni mfalme, hatuwezi kumuita njoo baba usawazishe. Unasema kwa neno lake, kwa neno lako utasawazisha kama ulivyoahidi, na niko tayari kupita kwenye sehemu iliyosawazishwa, na hakuna mlango au malango yatakayozuia kwenda kupata vile ambavyo Mungu amekusudia uvipate. Bado hamjaelewa bado. Mungu, kuna kitu kinaweza kuzuia? Nauliza, kuna kitu kitazuia leo? Kama ameahidi kwamba nitakwenda mbele yako, sema Bwana atakwenda mbele yangu kupasawazisha mahali palipo, na atakwenda kuvunja vunja vipande vipande malango ya nini? Ya shaba. Malango ya shaba maana yake ni magumu. Shaba sio chuma kilaini, kinahitaji kuchomwa kwa moto mwingi, kama ilivyo dhahabu haiyeyushwi na moto wa kawaida, inahitaji gesi na inayeyushwa kwa gesi. Maana yake ni moto uliopitiliza uwezo. Sasa Mungu yuko tayari kuvunja vipande vipande kwa neno lake. Malango yanafanyaje? Yanaachilia mapingo yaliyofungwa yanayopinga maisha yako, yanayopinga uchumi wako, yatafunguka, yatakatwa katwa kwa neno lake. Leo kwa neno lake msiba wako unakoma. Kwa neno lake matatizo yako yanakoma. Kwa neno lako biashara yako itaanza kufufuka. Kwa neno lake utaanza biashara itakuwa. Kwa neno lake Mungu ataita wateja kutoka mbali kuja kwako. Kwa neno Mungu anataka kusawazisha kila kitu. Makelele kwenye ndoa yatakoma. Kama mmezoea kuparurana kama paka na panya, yatakoma. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie kwa neno lake jambo lako linaenda kuwa sawa. Mwambie, kwa sababu wewe ndio nabii wa huyo. Mwambie kwa neno lake mimba hiyo itakaa. Kwa neno lake biashara yako itakuwa. Kwa neno lake kazi yako utapandishwa cheo. Kwa neno lake biashara yako itakuwa. Mwambie hivyo hivyo. Kuna hawataki kuambiana. Nimewaona kule, nyie mna wivu sana kule. Amemwangalia mwenzie. Mwambie kwa neno lake kazi yako itaboreshwa. Kwa neno lake biashara yako itauishwa. Kwa neno lako mambo yako yatakuwa. Oh, haleluya. Kwa neno lake vijana wataoa. Kwa neno lake vijana mabinti wataolewa. Kwa neno lake. Hatutaki mazezeta humu. Hata walioko Dar es Salaam ndio kabisa. Vijana wamefika miaka 38, 30, hawataki kuoa. Muulize jirani yako, umeoa? Bado. Anasubiri nini? Biblia inasema mpende, mfurahie mke wa ujana, sio wa uzee wako. Mwambie hakuna mke wa uzee wako, mke wa ujana. Sasa wewe unasubiri nini hapa? Utamfurahia. Sisi tunachezaga kama watoto wadogo. Ukikuta tunakimbizana humo ndani unacheka, unasema baba amechanganyikiwa. Ninamfurahia mke wa ujana. Sasa wewe umeshazeeka akili, alafu unamchezeaje saa ngapi? Siwaambii mabinti waolewe, vijana wafanyeje? Kwa sababu mabinti hawezi kusema nataka kuolewa. Huyo kiruka njia. Kiruka nini? Atafutwe, afuatwe. Akianza kujipeleka, jamani, mnaniona mimi? Mna huyo sio mwanamke, afuatwe. Na utakuwa na mvuto. Huo mvuto ambao huna utakuwepo ndani yako sasa uko. Ngoja nikwambie kitu. Kuna mvuto, kuna kuvutia. Kuna nini? Mvuto na kuvutia. Kuvutia utatumika kwa sababu unavutia. Mvuto utawekwa ndani, utakuwa ndani, utapendwa ndani, utakuwa. Sasa yule anayevutia ni yule wa matumizi maalum. Sasa matumizi maalum yakome kwa jina la Yesu. Utumiwe kihalali kwa sababu umepewa nafasi ya kutumika. Haya mabinti sasa mtumiwe sasa. Kwa hiyo kutumiwa kukome. Basi mtumike. Mtumiwe. Mabinti mbona sijawaona? Mngekuwa mmesimama kwa kweli baba, yani umetukumbuka na sisi. Ameniona, ameniona. Mbona wewe uimbi? Kwani umeshaonekana au bado? Wewe uimbi. Sema ameniona. Ameniona. Wewe hapo binti wewe. Ehe, mama. Huku.
Mlikuwa mnaimba. Kama kuna mtu kaondoka hapa, mpo wote, wengine wameshaondoka kama kawaida, mnapitiaga kule nyuma, mmeparuza. Hao walioondoka wamefanyaje? Mmeparuzwa. Tulia. Ukitaka Mungu akuinue, ngoja niwaambie, nyie hamjajua. Shikilia, ng'ang'ania hicho, ndiko kuliko na baraka. Lakini kama wewe ni mtu akuja hapa, baadaye unapitia mlango wa nyuma, umeparuza. Umefanyaje? Serikalini hawaajiri mtu ambaye hatulii. Narudia, serikalini hawaajiri mtu ambaye hatulii. Mwanamke haolewi kama hajatu. Tunajua. Na wanakujaga kuniuliza, baba huyu ni oe au nisioe? Nasema bado. Bwana afanye operation. Uwe msikivu na uwe mtulivu. Ukishauriwa sikiliza, tii, na itakusaidia sana kufanikiwa kwenye maisha. Nimekutolea mfano nikasema serikalini hawaajiri watu ambao hawajatulia. Mwanamke hawezi kukaa kwenye ndoa kama haja. Huwezi kuwa na rafiki ambaye haja. Huwezi kufanya biashara kama hauja. Chochote unachokifanya lazima uzingatie kanuni na miko. Miko ile na kanuni zile ndizo zinakuelekeza kufanikiwa kwenye kile unachokifanya. Lakini kama ni mtu papa papa, umeshaliacha duka. Jana usiku kuna mahali nilienda, nilikuwa nawanunulia watu kitu fulani. Nimefika dukani, kijana anauza sigara, mara ageuza kirudisha sigara, arudisha kiberiti, nikamwambia wewe acha upumbavu. Mimi nimekuja kununua vitu vya 20,000, huyu anatoa shilingi 200, 100. Unakaa unamsikiliza baba. Baba, mbona unakuwa mkali? Kaambia huyu mjinga hajui hata kazi yake. Mtu ana pesa nyingi, huyu ananunua sigara na kiberiti ndio namshughulikia. Narudisha, nipe kijiti kiberiti. Ah, kaambia wewe toka hapa, nihudumie kwanza mimi. Na wala watu wengine wako hivyo, yaani anashughulika na mambo madogo. Baada ya kumsikiliza mteja aliyekuja na 20,000, anahangaika na mteja wa shilingi 200. Bwana Yesu asifiwe. Inaonekana ameparuzwa huyo. Duka linaweza limebaki vitu vimejaa, lakini hawapati faida. Sikiliza, ukiwa dukani uwe kama umechanganyikiwa. Ukiwa dukani uwe kama mteja kabla hajaingia unamwambia karibu, jicho gudu gudu. Hamjajua kufanya biashara nyingi. Karibu. Changamkia tenda. Changamkia nini? Tenda. Yaani eti kuja kunyanyuka kwenye utafikiri anauma mgongo. Toka kwenye kiti haraka, simama haraka, mkaribishe. Unataka nini nikusaidie? Na lugha nzuri. Kama una kapipi, mpe karibu na pipi. Unazidiwa na watu wa mataifa wameweka pipi mpaka maji, unaenda dukani anakupa maji, anakupa pipi. Sisi wa kwetu hata pipi hamna wala hata maji hajui yakoje. Mtu akifika pale na pipi, na pipi nikupe? Hamna. Utapata hasara wewe. Kamate mteja wako. Jua namna ya kutumia lugha ya biashara. Usije ukaparusa, utasema Kama umeparuzwa popote, Mungu akusawazishie. Acha ugoigoi, acha ulegevu, acha uvivu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yeremia sura 48, amelaaniwa mtu yule afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Walegevu tunao wengi humu. Kwenye ndoa walegevu, chakula hawajui kupika. Na kama wewe ni msichana hujui kupika, anza kujifunza kupika. Sisi wanaume tunakamatwaga kwenye chakula. Kwenye nini? Hapa. Ukijua kupika umenikamata tayari. Mtalegea kama mchicha. Lakini mafyongo fyongo. Hata kama ungekuwa mzuri, una macho kama ya goroli, chupa ya mguu pia, hatuna shida nayo. Tunataka huduma. Tunataka nini? Mwambie jirani yako, kinachofanya maisha yaende vizuri ni huduma nzuri. Care. Amina. Amina. Jifunze namna ya kukamata wateja, soko lako. Tutaombeaga kila siku uchumi. Kuna wanawake wanaounguza mboga, maharage, mpaka maharage yanaungua. Mimi ukiwa umeyaunguza najua sema wewe maharage haya yameungua. Hamna, yalishika tu. Tu iliko wapi? Kwa sababu najua maharage yaliyochemshwa hayajaungua, yanakuwaga na mchuzi mzito. Unayaleta pale anakimbia kwenye. Utaona nasukuma tu. Mimi nafanyaga hivi. Nikifanya hivi imeisha hiyo siri. Baba naye sijui tumpikie. Jifunze kutulia jikoni. Jifunze kutulia jikoni. Tulia jikoni, umpikie mume wako chakula au bwana wako chakula kizuri ili umkamate. Mtaki. Haya, chemsha chemsha muone. Baba niombee, mume wangu ana matatizo. Wewe ndio mwenye matatizo. Umeparuza, mwambie siparuzi tena leo, siparuzi. Tulia. Ufanyeje? Tulia. Amen. Ufanyeje? Tulia. Mbio mbio. Simu zimeshawaharibu. Anapika huko anaangalia TikTok. Ondoa upumbavu wenu huo kwenye maTikTok yenu hayo. Unapika huko na TikTok. Mchanga umejaa kwenye mchicha hujaosha vizuri, mchanga mahali mchanga. TikTok, unajua maana yake nini? Ujinga ujinga ndio maana yake. Nini? Mwambie acha kutizama ujinga ujinga. Mshika mbili moja. Kumbe mnajua. Hata wanafunzi wanafeli kwa sababu wanashika mangapi? Sio mawili, matatu. Bwana atakwenda mbele yetu kufanyaje? Bwana asawazishe. Akili yako kama haijakaa vizuri leo, ianze kukaa vizuri. Angalia vitu vya faida, vya manufaa, vya muhimu, uvifanye kwa kutulia. Kazi yako uzingatie kanuni na miko, utulie ufanye. Mimi ile nyumba ile ya jikoni ilishataka kuungua kama mara nne. Hiyo pale. Ile nyumba ile wanaweka nyama, anaacha ameweka gesi mpaka nyama inaungua inakuwa mkaa, moto unafika mpaka kule, tunawahi kuzima. Siku nyingine kale kanani kaliungua mpaka sufuria ikaungua mpaka kile kidubwasha kikaanza kuungua ili ilipuke. Sasa binti wa namna ile unapeleka nyumbani kisa anatako.
Inaungulia pale na kuamka unasema baba, yaani ile nyama imeungua. Pumbavu. Ukiitwa pumbavu sema baba anatukana. Eti ni vizuri vibaya? Tulia. Acha kucheza na simu. Simu itafute wakati umelala kitandani, upoteze usingizi wako ukiwa umeshamaliza vitu vya muhimu sana. Unajua wengine tumeharibu maisha yetu kwa ajili ya mambo madogo. Niliwahi kufundisha kwamba tukamatie mbweha wadogo wadogo wale wanaharibu mizabibu. Mbweha wadogo wadogo ni mambo madogo madogo yanayoweza kukuharibia maisha. Ni kweli tumeharibu, ndio maana Mungu anataka asawazishe mahali palipo paruza. Mungu asingependa upoteze na uwapoteze watu wazuri na upoteze nafasi yako. Mungu anataka usiwapoteze watu, usipoteze nafasi yako, usipoteze vitu na usipoteze muda wako. Tumia muda wako vizuri, tumia watu vizuri, tumia vitu vizuri ili uweze kuwa na manufaa. Mchumi yeyote huwa ni mtu anayeangalia hata vitu vidogo vidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mchumi utakuwa unaandika hata matumizi ya fedha. Kila pesa